Uhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa YouTube wa Radio Habari Njema. Tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika adhimisho la MisaTakatifu, sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao unafanyika hapa katika parokia ya Mtakatifu Yuda Tadei iliyoko hapa Mang`ola. Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Tawala Bora. Kama unavyoweza kuona, amepokelewa na Mhashamu Baba Askofu Antony Lagwen katika wilaya hii ya Karatu hapa Mang`ola mkoani Arusha. Endelea kuwa nami naye kuletea matangazo haya ni mimi za Moyoni Samsoni. Vile vile Mheshimiwa Waziri Simbachawene aliweza kupata nafasi ya kuzungukia mandhari ya parokia hii ya Mtakatifu Yuda Tadei. Aliweza kujionea mambo mengi katika parokia hii. Mtazamaji, baada ya mambo yote, kilichofuata ni maandamano kwa ajili ya kwenda kuanza MisaTakatifu kwa siku hii ya leo. Usihame channel hii, endelea kuwa nami. Na mimi naikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Mang`ola katika parokia hii ya Mtakatifu Yuda Tadei. Ni mimi za Moyoni Samsoni.
Alama mabegani mwabeba kuhani mkuu, alama na ishara ya pendo, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni
Tuwashangilie wanakwaya wanaingia kwa maandamano kwa ajili ya kuanza ibada ya MisaTakatifu.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene, Mhashamu Baba Askofu wetu Antony Lagwen, Askofu wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mapadri, masista, viongozi wetu wapendwa wa serikali na wa nyadhifa mbalimbali, wapendwa viongozi wa madhehebu mengine mliopo hapa, wapendwa wageni kutoka maeneo mbalimbali na wenyeji wetu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu wetu Antony Lagwen. Kwanza kabisa awakaribishe ninyi kwa kuwa yeye ndio mwenyeji wetu, ndiyo baba yetu katika jimbo letu hili na parokia yetu hii. Ni muombe basi awakaribishe na baadaye aweze kutuongoza ibada ya misa takatifu. Mhashamu Baba Askofu, karibu sana.
Mtakatifu wa Yesu. Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge na viongozi wengine, Mheshimiwa mapadre, watawa, viongozi wa kanisa na waamini wote pamoja na wageni wetu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika adhimisho la leo, adhimisho la Dominika ambayo ni ya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Adhimisho hili ni la pekee katika parokia yetu kwa sababu tunayo mambo ya pekee ndani yake. Jambo la kwanza, tutakuwa na kuchangia, tunasema ni harambee, kanisa letu, hasa kwa upande wa paa, kusudi lionekane linavyotakiwa, likiwa na ubora na uzuri wake kama nyumba ya Mungu baada ya kuezekwa upya. Hili lililopo ni zuri, safi, lakini kuna kasoro kwenye paa. Tumewaalika wageni wetu wakiongozwa na mgeni rasmi pamoja na wengine kusudi tuungane kwenye jambo hili ambalo ni la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kutakuwa pia na kuzindua mkanda wa kwaya ya parokia hii, ikiwa ni pia ni tendo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, pamoja na mengine yaliyo muhimu ambayo yanahusiana na Dominika ya kawaida. Ninapenda kwa namna ya pekee kumkaribisha ndani ya jimbo letu, lakini vile vile katika maeneo yetu, mgeni wetu rasmi. Naomba tumpokee kwa shangwe. Alikuwa kwenye majukumu ambayo ni muhimu na tunafahamu yanayoendelea wakati huu bungeni, lakini amejitahidi kutenga muda kutokana na upendo wake, imani yake, lakini vile vile ile hamu ya kushirikiana na sisi. Tunajua hilo, lakini tunajua pia tumemkaribisha kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanahusiana na sisi, mahusiano yaliyotokana na familia yake. Kwa sababu hiyo tunamwambia karibu pia nyumbani, tuendelee kushirikiana yale ambayo yanawezekana. Namkaribisha yeye pamoja na wageni wengine wote. Naomba pia na hawa tuwapokee kwa shangwe ambao tumealikwa kwa ajili ya nia hizi. Nawakaribisha basi kwa nia hizi, tujisikie tukiwa na nia hizo, na kabla ya yote basi tunaweka mawazo yetu, mipango yetu hii, ukarimu wetu huu, pamoja na kila kitu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Yeye abariki kusudi yote yaende kadiri ambavyo yeye mwenyewe anapenda.
Basi kwa maneno haya sasa tutaanza MisaTakatifu. Karibuni sana. Iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa adhimisho takatifu la misa siku ya leo ambapo kanisa linaadhimisha sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo ni alama ya mapendo. Moyo wa Yesu unamwakilisha Yesu mwenyewe. Tunaomba tuchote zaidi kutoka moyo huo, tuombe kufanana na moyo wa Yesu, lakini tupate nguvu itakayotusaidia katika safari ya imani na utume wetu unaoendelea kwa kuheshimu, kuabudu na vile vile kuwa karibu na Kristo mwenyewe. Tukiri dhambi zetu sasa tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Na kuwa kwetu fidia ya dhambi zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliinuliwa msalabani, akajitoa mwenyewe kwa upendo wa ajabu kwa ajili yetu. Alichomwa ubavu, akamwaga damu na maji zipate kububujika kutoka humo sakramenti za kanisa, ili wote wavutwe na huo moyo wazi wa Mwokozi na kuchota siku zote kwa furaha neema katika chemchemi hiyo ya wokovu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu wote na malaika wote tunakutukuza tukisema kwa shangwe na furaha.
Kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, akashukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yuda Tadei, somo na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wako wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Antony Lagwen na pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wanakupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tuimbe kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Tuimbe jina lako. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa katika misa yetu hii ya leo hatuna la ziada. Misa Takatifu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini pia ni mwanzo wa ratiba nyingine ya uzinduzi na pia ya harambee ambayo inaendelea hapa hapa katika parokia hii ya Yuda Tadei.
Nendeni na amani.
Endelea kuwa nami wala usihame chaneli yetu. Ni mimi Zamu.